Okay, kuelekea mkesha wa tarehe 19 wa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa hapa Kawe, watu ni wengi sana ambao wamekuja tayari kuja kupokea upako na kuvuka mwaka. Niko na miongoni mwa akina mama ambao wamekuja kuhakikisha kwamba hawachelewi kupokea baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Boniface Mwamposa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari yako?
Salama, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Okay, uko hapa kutokea wapi?
Nimetokea Katavi, kijiji cha Kasekese.
Ndio. Umekuja, umeona lazima huu mkesha, lazima hili kongamano la Bulldozer lazima uwepo. Nini ambacho kimekufanya utoke Katavi hadi kuja Dar es Salaam?
Kwanza nilifurahi sana niliposikia tu mkesha, nilikuwa nasikia kama tarehe zinaenda mbele. Hatimaye yani siku nilipofikia kwamba leo naenda, toka jana nikasema Mungu nisaidie nifike salama, na nilipofika hapa yani nimeamini kila kitu kitakuwa sawa.
Umeonaje eneo ambalo liko na maandalizi ya mkesha huo?
Eneo liko vizuri, watu tumependeza.
Kila mmoja anakuja hapa akiwa na lengo lake. Malengo yako ambayo yamekufanya hadi kuhakikisha kwamba umekuja kumuona mtumishi wa Mungu ni yapi hasa?
Yani mimi nimekuja kumuona mtumishi wa Mungu kwa sababu nilipigwa sana kiuchumi.
Ndio.
Nimehangaika sana kimaisha, na katika kumuona Mwamposa Bulldozer, niliangalia tu kwenye TV ya jirani yangu, nikakuta anamwaga maji. Sikuuliza, akasema yule mama, hii Arise ukiifuatilia unafunguliwa. Mimi nikawa nimenyanyuka, yani shetani akanipeleka kumtafuta Katavi.
Ndio.
Nililala stendi Nzega, kesho yake nikaenda nikamtafuta nikamkosa.
Ndio.
Nikakaa kule ndani ya miezi 4, nikarudi tena Singida, nikabeba vitu vyangu vya mgahawa, nikarudi tena Katavi. Chumba nilichoenda kupanga nilienda kukuta kuna bango limeandikwa Operation Washa Taa mkoa wa Katavi.
Ndio.
Moja kwa moja nikaamini, nikasema hapa hapa lazima niwashe moto, niwashe taa, nifunguliwe mambo yangu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na magonjwa, nilipokea.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mahitaji yako matatu muhimu ambayo umekuja nayo hapa ni yapi?
Yaani mahitaji yangu matatu niliyokuja nayo. La kwanza, nataka biashara yangu izidiwe na wateja.
Ndio.
La pili, nataka nipate mume sahihi.
Ndio.
La tatu, nataka mwanangu apate kazi
Okay. Kwa hiyo la kwanza ni biashara yako iweze kupata uteja.
sana.
La pili umekuja kwa Mwamposa ili uhakikishe kwamba mwaka huu na mwaka ujao umepata ndoa sahihi uolewe.
Yaani ndoa sahihi, maana Mtume anasema amini tu hata miaka 90 utapata mume. Na kwa Mungu hamna mzee.
Okay.
Na mimi wapo wenye umri wangu.
Mungu amekujalia watoto.
Mungu amenijalia watoto wawili lakini baba tofauti tofauti. Nikaona kwamba hii sio halali, nikaachana nayo kwanza.
Okay. Mtoto wako wa kwanza sasa hivi ana miaka mingapi?
Nikasema mtoto wangu wa kwanza wa 99 mwezi wa 14. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1990.
Okay. Ndio mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wa pili wa 2002.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unaamini kwamba kwa kuja kumuona Mwamposa Mungu atakujalia utapata mume.
Mungu atanijalia kama ninavyofuatilia makongamano, nafuatilia Operation Komboa Familia, naona shuhuda, ninaamini kabisa nitatendewa.
Naona tayari una maji.
Nina maji mpaka na mafuta.
Okay. Labda kuna maombi yako kwa Mungu yana aina ya mwanaume ambaye unamtaka.
Mimi nataka tu mume yoyote yule awe sahihi na awe na pesa, sitaki maskini.
Hutaki muwe maskini, unataka?
Sitaki mume maskini, hata mtume anakataa usitake mwanaume maskini.
Ndio.
Kwa sababu mimi hapa nilipo nilikuwa nimepigika kiuchumi na bado uchumi wangu haujanyoka. Tena nikaongezee maskini. Nataka sitaki kabisa maskini.
Hutaki maskini. Sasa hivi ni miaka mingapi unaelekea?
Mimi nimezaliwa mwaka 81, 84. Sasa siwezi kujua ni 40 ngapi, 48 au mingapi.
Okay, mama, kuna labda kuna shuhuda zozote umezipata huko kwa rafiki zako, ndugu na jamaa huko unakotoka ambazo ndo zimekufanya kukupa moyo wa kusema lazima nitafute mkutano wa Bulldozer ili niweze kuponywa?
Shuhuda ni mimi mwenyewe tu. Kwa sababu hata kufika haya madhabahu ni ushuhuda. Kama nilivyokuambia nilihangaika sana kupata madhabahu, nimekuja kuyapata tu kwenye picha na nikafunguliwa, nilikuwa na magonjwa, nikapona. Nikaomba Mungu nirudishie biashara yangu kama ni sahihi, nimerudishiwa. Nikasema acha nitafute nauli niende kule kule kabisa nikavuke na changu. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Na nilivyokanyaga tu hapa nikasema tayari navuka na changu.
Okay.
Hata kama nisipoonana na mtumishi, lakini naamini leo nitatoka na changu.
Baadhi ya watu watasema kwamba kama mama amejaliwa kupata watoto wawili baba tofauti, ni kipi ambacho kilimfanya yeye kutokuingia kwenye ndoa nao na mpaka leo ameamua kuja kumtafuta mume bora wa kumuoa kwenye madhabahu ya Mungu?
Kwa kweli hicho ni kitu cha kushangaza, lakini sasa kulingana na tulivyokuwa tumepigwa nguvu za giza, yani nguvu za giza zilitupiga sana katika tu familia yote. Hayupo mtu aliyepata ndoa. Lakini mimi toka nimeyapata haya madhabahu ya Inuka Uangaze, nikaona na ushuhuda kuna mtu alifunga ndoa akiwa na miaka 60 na kitu, na mimi nikasema hapa hapa naenda kuomba mume mwema.
Sawa sawa.
Na lazima nimpate. Na nitapokea.
Katika vigezo ambavyo umetaja vya mume ambaye unataka labda Mungu akupe, umesema hutaki mume maskini, unataka Mungu akupe mume mwenye uwezo, lakini vile vile kwenye umri labda hujaelezea. Je, Mungu akikupa mume yoyote kama atakuwa kijana, aidha unataka mume mzee au unataka mume wa age gani?
Nataka mume tunayeendana naye kiumri.
Nataka mume?
Tunayeendana naye. Sitaki kijana.
Okay.
Hata kama akinizidi sio mbaya.
Hata kama akikuzidi sio mbaya, lakini sio unayemzidi wewe.
Sio ninayemzidi mimi.
Kuna tabia zingine ambazo labda unahisi uko nazo, labda unahisi zinasababishwa na nguvu za giza ambazo wakati mwingine zinakuwa zikikusumbua, ambazo unatamani labda kupitia kongamano hili la chako, chako ni chako, lazima kiwe chako, unataka labda ziweze kuondolewa.
Yaani ninachotaka kiondolewe katika mwili wangu. Yaani huwa jini mahaba inanisumbua sana, mikosi yote itatoka, laana zote zitakwisha.
Jini mahaba. Ukisema jini mahaba hapo kuna watu hawatakuelewa. Maana yake nini? Inakuwa ni pepo ya kupenda.
Yaani pepo lile la kupenda wanawake ndio lililokuwa linanihimili sana mpaka kufikia hivi. Yaani tuseme tu kwamba kiukoo hilo pepo inatunyemelea sana.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini wale wengine ambao wako nyumbani na wengine wanabeza kwamba huwezi kupata msaada wowote kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze au huwezi kupata mume kupitia madhabahu?
Nawaambia waamini tu na waje katika hii madhabahu, na hata wanaoniangalia kwenye TV na waomba waamini na wafuatilie siku ya mkesha, wabebe tu udongo, maji ya nyumbani na mafuta ya nyumbani. Mungu anatenda.
Umeniambia una maji na mafuta na kila kitu. Hapa naona una maji tu, mafuta umeweka hapa.
Nimeweka pale kwenye begi langu.
Kwa hiyo umesafiri, tukumbushe, umesema unasafiri kutokea wapi?
Nimesafiri, yani safari ya kwanza nimetoka kule kijijini mpaka Kampanda mjini, yani Katavi. Nikakata tiketi ya kuja mpaka Dar es Salaam.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Bulldozer akasema kwamba mkesha unafanyika leo, unafanyika kesho tarehe 19, lakini vile vile tarehe 30 kama sikosei 31 patakuwepo mkesha mwingine. Umejipangaje? Utarudi nyumbani afu utakuja au
Ninataka niusubirie.
nataka usubiri?
Nasubiri.
Utaratibu wa malazi,
Yaani nitalala popote pale.
utalala popote.
Kama Mungu atanyosha neema nisubirie, nitausubiri. Lakini mimi naamini roho inaniambia nisubiri wa mkesha.
Okay. Sasa mama, nikushukuru kwa muda wako na tusubiri kesho, labda Mungu atatenda miujiza.
Amina.
Asante.
Amina.